Wewe yuko.
Mama umetumwa au mchawi? Mbona tusalimiane?
Sasa unaimwita hapa mchawi nani? Yaani mimi nakuuliza swali na wewe unaniuliza swali. Mbona ing'ang'ania wewe salamu? Aya, asalamu alaykum. Bika wewe kwa?
Wa alaikum salaam. Sasa mimi Bikauye mmeo.
Muuza maji, muuza maji maji.
Chumba chake kile pale, nenda kamwangalie ndani mle.
Pale nimeona kufuli. Hapa kuna kitasa. Pale kuna kitasa. Bahati nzuri havipo peke yake, maana yake uko wewe. Ningekuta vipo peke yake ningeuliza hivyo vitasa. Nimekukuta wewe na kuuliza Bika huyo yuko wapi?
Kwani shida ipo wapi? Nishakwambia chumba chake kile pale. Kuta kufuli ipo pale, ujue hayupo. Hakuna hamna kufuli, ingia ndani utakutana naye ndani. Hebu niache mimi mwenyewe na stress zangu kibao sasa hivi hapa sielewi.
La haula wala quwata. Yaani Bika huyo anajitetea matatizo. Mwarabu na Bika huyo wapi na wapi? Au sana anatafuta mabomu huyo. Ilaki na hamia hapa. Haya kaenda wapi kama kala miguu ya kuku huyu mwanamke jamani, nilipotoka mbali mie jamani. La! Bikauye we. Hatari. Au Bikauye kauza nyumba. Maana huyu Mwarabu anajiamini, isiwe kamuuzia. Nikaleta mdomo wangu hapa nikajikuta nakosa msaada. Na kama kauza kaniumbua. Maana nilipotoka mbali jamani, nitaelekea wapi? Ngoja nikute subira. Nikimkosa nitajua wapi pa kuanzia.
Mpenzi,
Nakuja. Nilitaka nikupigie kwanza, maana ulisema niwe nakupa taarifa kabla ya kuja kwako.
nipo nyumbani, njoo tu.
Sawa.
Inaonekana mtoto kaelewa show. Hapa ni mwendo wa kumpelekea moto tu mpaka gharama zangu nilizonunulia ile simu zirudi. Ina maana alikuwa maeneo haya. Nakuja. Karibu. Karibu, karibu. Karibu.
Asante Huba. Ina maana ulitegemea kama nitakuja au kuna mtu mwingine ulikuwa unamsubiri?
Hapana, hapana. Unajua nikisikiaga tu mlango unagongwa, bila shaka akili yangu inanituma ni wewe, maana hakuna mtu mwingine ambaye anapajua hapa zaidi yako wewe.
Haya bwana.
Leo nimekuisha mimi. Zoya akifika hapa kila kitu kitakuwa kimeharibika.
Mbona bado umesimama huko?
Nakuja, nakuja, nakuja.
Dogo lake hilo. Wacha wewe. Hatutajenga hicha, hatutajenga hicha. Haichelelo, haichelelo.
Aichelelo.
Hatutajenga hika, hatutajenga hika.
Aichelelo.
Aichelelo. Aichelelo, chelelo, chelelo, che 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 chelumba chelelo.
Acha kutuharibia lugha yetu.
Najua wapi hawa watoto wa mjini, watoto wa 2000.
Hiyo ndio tabu ya kuzaliwa mjini, kukulia mjini, mpaka unasahau tamaduni zenu.
Mwachege huko tushegelie.
Nataka kupa
Sasa nini? Mtoto asikukumbatie, sana kuhagi mama yake, kuna ubaya gani?
Anikumbatie nini? Huyu ni mtoto wa kiume na mimi ni mama yake. Au ndo wenzetu tena uzungu? Kaka mimi sitaki mimi mambo haya. Ana mambo ya kijijini.
Ngoja fungue mlango. Umekaa kweli yani. Ni pole mdogo wangu eh.
Nishapoa. Mimi nikajua nitakuta hapa hata mka mwanangu.
Jamani.
Ah, bado bado kwa.
Bado bado.
Una 500 kanunue Big Boy.
Nini?
Aichelelo.
Niambie mdogo wangu, nishazoea kukaa kwa karibu na mwanangu.
Safi. Hatari. Mimi nikajua hata vitoto vitanipokea hapa, labda mkwe.
Unafikiri kakua huyu? Huyu hajakuwa. Ili tambo tu kachukua la baba yake. Na hivi anakula vitu vizuri tena. Si unajua inakuwa kaa kuku la kizungu li broiler.
Tuachane nao shoga yangu. Nimekuja hapa singakutana na Mwarabu. Nikasema dada yangu siku hizi ushapiga hatua. Unawapangaje hadi Waarabu?
Huba, leo nataka tufanye hapa hapa sebuleni.
Kufanya nini?
Sasa ni swali gani hilo ambalo unaniuliza? Wewe unajua nikija hapa nyumbani kwako nakuja kwa ajili ya kupumzika au nakuja kufanya nini?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ni vile ndio mara ya kwanza unataka show tupige hapa sebuleni. Ndio maana nimeshangaa mpenzi.
Leo niko free mpenzi wangu. Kwa hivyo nitashinda hapa. Na ndio maana nahitaji tuanzie sebuleni kisha tufuate chumbani.
Sawa mpenzi, hamna shida.
Huba! Huba!
Huyo ni nani?
Watakuwa watu wataka. Namaanisha wale ambao wanakusanya pesa ya takataka mtaani. Nakuja. Hela taka hiyo?
Nini? Mbona sikuelewi?
Huba!
Nakuja.
Mbona nasikia? We Huba we! Huba!
Wewe vipi? Kwani pesa yako yataka si umeshapewa? Unataka nini tena kingine?
Achana naye. We dada, si nimeshakupatia hela yako ya taka? Unahitaji nini kingine?
Au labda huenda na shida nyingine?
Hapana. Twende ndani.
Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, dhambi yake ni kubwa. Naugua dhahiri, yananizuzua akili, naugua mimi.
We.
Mwarabu mwimba taarabu yule, Mwarabu anakaa chanika. Yaani yule rangi tu ndio inambeba. Hana mbele wala nyuma, yupo yupo kako pola chooni, yeye msalani katika ndoo.
Lakini hadi nywele zake inaonekana Mwarabu kabisa, ngozi yake.
Mdogo wangu.
Kapata na nini? Si Zoya huyu?
Ndio yeye Zoya.
Au ameibiwa simu yake mpya ya smartphone aliyonunuliwa.
Sijui mimi na wewe hatujui.
Dada, msiniambie. Kwa hiyo ina maana sasa hivi mnamiliki hadi misimu ya tachi.
Mambo ya digitali tena hapa. Sasa hivi tuna misimu ya tachi, tunajisapu, tunajisapuka, tuna ma sex photo sijui. Basi mambo ni moto.
Mbigili mie. TikTok utanikoma. Sasa hivi nitakuwa najisopoka.
Mungu nusuru. Tunawasapuka. Sapuka umejua lini kuitumia. Kiswaswadu chenyewe tu kinakushinda.
Oh, unaniaziri. Sasa utanifundisha dada.
Hapana. Ndugu wangu sio anataka. Zoya.
Ila umekuwa mbaba. Lakini vipi? Kuna vikesikesi hata mtaani? Kweli una dembu na nini?
Za nini?
Ah, bwana nawe kama unielewi basi tuachane na hayo. Wewe umesema kuhusu simu. Hiyo simu Zoya kakopa au vipi?
Hajakopa. Hiyo simu amenunuliwa na jamaa mmoja anaitwa Huba. Huyo Huba tumempangisha nyumba ya bondeni kule. Kamnunulia smartphone juzi, wametoka wameenda kulala huko. Basi unaambiwa mapenzi mubashara. Wanapendana hao.
Wewe usiniambie. Kwa hiyo huba limekuwa huba maridhawa. Hadi Zoya anamiliki simu. Ndugu yangu, ngoja nikasilize. Kwa kweli kanyang'anywa au ana?
Na mimi na Mwarabu, mbona sikilizi? Na mimi na mchumba Mwarabu. Ana nywele mpaka mgongoni. Mzuri huyo.
Na wewe una Mwarabu? Kwa hiyo na wewe kakupa smartphone.
Naam.
Nimekuuliza, na wewe umepewa simu ya tachi?
Naam.
Wewe Zoya, hata kunisalimia ndugu yangu umenipita tu.
Bibi mbili mkali wa majambo.
Wewe vipi? Unaenda wapi?
Si kwenye vikoba?
Kikoba? Sasa wewe kikoba unaenda kufanya nini?
Mke wangu, unauliza nini tena? Wewe si umesema unaenda vikoba? Na mimi ndo nimejiandaa twende.
Hivi mume wangu, si tumeshaongea mimi na wewe ndani? Nimekuaga mume wangu mimi naenda vikoba ukasema sawa. Sasa hivi kitu gani tunafuatana fuatana?
Sikiliza. Siku zote wasiwasi ndo akili. Na abiria ushaambiwa chunga mzigo wako. Sasa nitawezaje kukuruhusu uende mwenyewe vikoba ili hali mimi niko huku nyuma? Najua mangapi atatokea hapa katikati huko kabla hujafika huko vikoba.
Jamani mume wangu. Sasa wewe mimi labda nikuulize swali. Kitu gani unachofia wewe kuhusu mimi mpaka wewe tutangulizane twende wote vikoba?
Hivi unadhani sijui kama huko vikoba mnajadiliana mambo ya kutafutiana mabwana? Unadhani mimi mjuba ni mjinga mpaka nikuruhusu wewe uende vikoba peke yako?
Vikoba ni wanawake tu. Tukifika vikoba mambo tunayojadiliana ni kujaza mambo ya hisa, mambo ya jamii na mambo mengine, lakini sio kutafutiana wanaume. Mume wangu mbona una wivu hivyo? Wewe kaa hapo nisubirie, naenda narudi. Shida iko wapi?
Nakupa 10 minutes. Dakika 10 tu usharudi hapa.
Dakika 10. Sasa hizo dakika 10 sasa kwenye kikoba nitakuwa sijafika. Mume wangu una shida gani?
Shida ninayo mimi au shida unayo wewe?
Unayo wewe kwa sababu unielewi. Tumeshaongea kitu gani saizi kufuata na nyuma nyuma?
Na kuongezea dakika 20. Ndani ya nusu saa usharudi hapa.
Kwa kweli. Kwa hiyo jumla zile dakika 30.
Yes.
Yaani nusu saa.
Lazima ufanye na ufate utaratibu wangu. Sio, unanielewa? Natema mate hapa. Kabla haijakauka mke wangu umerudi. Sasa nenda tofauti ndo utajua kwamba maharage ni mboga au ni futari.
Dunia simama nishuke. Po.
Bikauye, bibi mtoa pasi.
Nakushangaa wewe, nakwambia twende tukajisalie nje. Mtu akiwa kwenye hali kama ile hawezi kukuambia kitu chochote. Hivi wewe unaweza huku unalia, huku mtu akuulize, kwanza hujui nini kimemsibu, hujui nini analilia. Umeng'ang'ania hujasalimia. Zoya. Hivi una matatizo gani wewe?
Ujue dada wewe, mimi siwezi kung'ang'ana kumuuliza mtu swali moja, majibu yake hayapo. Mtu utafikiri anasubiri majibu ya kupima ukimwi. Mtu ana wasiwasi, umeuliza swali, jibu. Wewe umepata nini? Nimetoka peke yangu, si tumetoka wote? Wewe ungekaa labda ungekuja hapa na majibu.
Haya, ndio umepata nini sasa? Mbona umekubali ushauri wangu, umetoka nje, umekuja hapa umekaa tutwe, umesalimiwa au umeambiwa kitu, umeopoa nini?
Wewe dada unapenda kulazimisha vitu sana. Kubali ukatae, yule atakuwa ameachwa. Na kama hajaachwa, wenzake watakuwa wamemchamba. Maana ana mdomo, utafikiri mmezaliwa siku moja. Wewe na yeye mmetofautiana nini?
Wewe unaongelea pua? Si unaongelea mdomo? Unaongelea nini hapa? Wewe mbona una matatizo ya akili wewe? Eh? Hivi mwangalie mjukuu wangu Zoya. Rangi yake ile pale, unafikiri rangi ya dukani ile? Ile sio rangi ya kununua, rangi ya kuzaliwa. Na hatokei mtu kumchamba yule hata siku hii moja. Na huyo mtu atakayemchamba anajitaka ajitaki.
Dada yangu, wewe unapenda kuuliza mkia wa mbwa uko wapi wakati makalio unayaona. Nipo hapa. Tupo wote, majibu tutayapata.
Wewe naona hapa pata kushinda udugu wangu. Sasa hivi utaondoka. Kama umekosa kazi ya kufanya, nenda kachukue kisamvu, tuange upike tule. Maana nakuona unauvimbisha tu mdomo wako. Kaa subuhu kwa mdomo juu. So hivyo tunashindana ushono. Tena sitaki unipande kichwani. Nitabaki kuwa dadako, heshima ishike mkondo wake. Jinga na nusu we. Zoya, mjukuu wangu, bibi, jamani bibi huyo. Njoo. Njoo mjukuu wangu we. Njoo bibi, bibi, bibi. Jamani. Niambie mjukuu wangu eh? Tangu muda huo unalia tu nakuuliza uniambii. Angalia mpaka sura yako imebadilika, imekuwa nyekundu, macho yamevimba. We hiyo sura haitakiwi misukosuko mjukuu wangu. Tatizo nini?
Bibi amesema kuwa mimi nimchukua hela ya taka.
Umechukua hela ya taka? Ya nani hiyo hela ya taka ulioichukua wewe na Kaila? Ya nani?
Hapana. Nimeenda nyumbani kwa Huba. Nikamkuta akiwa na mwanamke mwingine na akamwambia kuwa mimi nimchukua hela ya taka.
Ha! Chukua yako, yangu niachie bibi wewe. Lo! Sasa afadhali yako wewe ulioambiwa mchukue hela ya taka. Kuna wenzio wanaambiwa wachonga majeneza, wengine walinzi wa momchwari. Sasa hiyo 9, 10, wengine wanarudi mguu kushoto, mguu kulia. Huko bibi. Hilo lako.
Ndio alokuleta. Nakuuliza hicho ndio kilichokuleta? Mama hapa pata kushinda. Sawa? Utaondoka hapa.
Niondoke hata nguo kwenye begi sijamaliza kuvaa.
Zoya, njoo.
Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni shughuli pevu. Mbaya za
Wewe! Njoo. Njoo. Njoo, njoo dadangu. Kwenda wazimu hao. Hivyo hivyo mchukua hela taka wanamuona jinsi alivyo. Wewe mchukua hela taka amekuona una peni na daftari. Au amekuona unaandika nini? Eh?
Hao wana wivu, wanaona mjukuu wangu umepata, ndio maana washaanza mambo ya kuleta midomo midomo. Basi hebu angalia kwanza ulivyokuwa mweupe eh? Wewe unafikiri ile rangi ingekuwa dukani saizi vidole vyako si vingekuwa kandi za Bukoba, zina rangi nyeusi, kijani, blue. Lakini mwangalie mjukuu wangu, mwangalie. Hii kazaliwa nayo.
Silingia uzuri, lingia bahati.
Haya kuhusu.
Sasa babe, wewe ishi hapa, maana mimi nimepaki gari pale mbele.
Sawa, lakini nimeenjoy sana. Pia kwa nini nisikupeleke tu jamani? Yaani nimefika hadi hapa alafu nisisogee hata kwenye gari yako kweli?
Huba bwana, mimi naona kama vile nitakuchosha tu. Wewe niache niende mwenyewe.
Ah, hata unichoshi. Kwanza nimeenjoy sana. Alafu nikiwa na wewe wala sifikiri kuchoka.
Kweli? Sawa.
Ila sawa.
Bye. Haya, bye.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza